Siku moja niliwaambia watoto wangu homework, na hapa homework tulikuwa tunafanya Bible study wakiwa bado wako nyumbani wanasoma. Sasa hivi kila mtu yuko kwake. Bible study, Bible study. Nikamwambia, niambieni nikiwapa kila mmoja hapa shilingi milioni moja moja mtazifanyia nini? Homework kesho mniambie. Tukaomba wakaenda kulala. Tulipokuwa tunaendelea na Bible study kesho jioni, nikamwambia nataka homework yangu. Unajua kila mtu alijibu kufuatana na umri wake. Na wao nikawaambia, mnaweza mkaniuliza sasa kwa nini umetuambia? Naambia pesa haziangalii sura ya mtu, haziangalii dini, haziangalii umri. Zinaweza zikaja ukiwa bado mdogo, zinaweza zikaja ukiwa mzee, zinaweza zikakujia saa ambayo hukutarajia, lakini fedha inaweza ikakumaliza usipojua namna ya kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitu cha kwanza ambacho shetani anatumia kufunga mlango wako au kuvuruga mlango wako, kitu cha kwanza ni dhambi. Sema dhambi. Dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 inasema dhambi ni uasi. Atendaye dhambi afanya uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha Mungu. Akisema kaa chini, wewe ukasimama, ni uasi. Akisema kata kushoto, wewe ukakata kulia, ni uasi. Na huo uasi unaitwa dhambi. Watu wengi sana wanaangalia tu matunda ya dhambi, lakini hawaangalii dhambi. Matunda ya dhambi ni matokeo ya uasi. Mbegu ya dhambi ni uasi. Na ndio maana watu wanapotubu wanaangalia zile dhambi ambazo ziko mtaani, ambazo ziko common. Akitizama akaona yeye hana, haoni sababu ya kutubu. Lakini kadri uhusiano wako na Mungu unavyoendelea kuimarika, utakuwa unatamani kumpendezesha kila wakati. Na kwa sababu hiyo utakuwa unafuatilia anafanya kitu gani.